Bwana, so kinyonge, movie inaanza na kumuonyesha mchizi huyu hapa ambaye aitwa Alex, anamkuta mshikaji wake kwa na demu wake anaspend naye mzee. Lakini kipindi anaenda kumshambulia, lakini demu wake akamkataa kabisa. Alex, kuanzia mimi na wewe hatuna mahusiano kabisa. Kwa hiyo the way ukiniona ona tu like just best friends. So mimi na wewe tena basi. Lakini mshikaji akazidi kumwambia kwamba unajua mimi na upendo wa dhati sana kwako, lakini sijui kwa nini unaniamua kuniacha na kuamua kwenda kwa mshikaji huyo hapa. Mimi bado naelewa sana kwa nini unanipenda. Hata kama hivyo, hisia najua kila mtu anazo, hata mbuzi pia ana hisia, lakini mimi nimefuata mali. Mi mtu ana pesa, ana kila kitu. Za wewe ulivyo utanipa nini haswa, eh? Basi tena mshikaji akazidi kuongelewa maneno ya ovyo vibaya mno na bibie. Mwamba akaonekana kumind vibaya mno kwamba bibie anamwambia kwamba ana kipato cha aina yoyote, hawezi akamlezesha kwa namna yoyote. Huko upande wa pili mchizi yule pale anaonekana anatulia tu, anamcheka mshikaji wake kipindi anachana. Basi mwamba akaonekana kukasirika vibaya mno, na leo hii hapa akarudi nyumbani akawa ameamka zake asubuhi akafurahi sana. Akaona sio swala leo hii hapa, ngoja nijiandae hapa fresh nipeleke maeneo fulani hivi, naweza nikafuata chochote kitu, maana sio kwa jinsi ninavyohaurika. Huyu mwamba bwana, ukimwangalia unaweza ukasema kweli ni mtu mmoja ambaye ana pesa kabisa. Kwa hiyo akafika kwenye moja kati ya benki pale inaitwa Sky Bank, na moja kwa moja akawa anaingia ndani. The way alivyo, alivyoingia tu akamgonga bidada mmoja, akamwambia wewe unaingia ingiaje huko? Ah, sorry, nimekwambia I'm sorry. So sasa wewe mtu namna gani? Kwanza umefuata nini? Unajua huko hapo umeingia au umekosea? Hapa ni banks, ni kuna fedha nimekuja kufuata. Basi kuna bidada huyu hapa ni moja kati ya customer care hapa. Alivyomwangalia mchizi kuanzia juu mpaka chini akagundua, wewe umefuata nini humu ndani? Eh? Aha, nimekuja kutoa hela. Unakuja kutoa hela? Una kadi? Hapana, sina kadi. Wewe sasa una kadi unakujaje kutoa fedha? Basi watu wote walivyomwangalia na Zoe alivyo, hata buti yake mzee aliovaa ni moja kati ya kiatu kibovu vibaya mno. Basi bidada huyu hapa akazidi kumkea mtu mwingine bila kumjali wala ni mchizi. Sasa mchizi alivyoangalia kwa mbele hivi akaona ngoja niende tu sehemu ambayo anahitaji. Moja kwa moja akaenda kwa chief director wa E Banks moja kwa moja. Bidada hivi anaangalia huku na huku, mshikaji amuone. Kutupa macho mbele hivi anaona mchizi yule anaondoka. We unaenda wapi huko? Hebu rudi, fanya haraka. Mwamba akaongeza spidi kidogo na kuingia ndani. Akutana na chief director wa E Banks akamwambia, vipi mzee, mbona umeingia kama kwa shale hivi, kuna kitu gani? Hapana, mimi nimekuja kutoa hela. Mbona kadi yako iko wapi? Kadi mimi sina. Ni VIP. Sawa ni VIP, lakini mbona wewe ni VIP ambaye sijawahi kuonana na wewe before, lakini sio swala ni mimi ni VIP na fingerprint naweza nikascan hapa. Wewe kweli ni VIP wewe? Mbona hapa VIP wetu wote mimi nawafahamu, labda siwezi jua Zoe itakuwa labda ni muda mrefu kwa kweli, nimefika muda sio mrefu. Sawa, naomba ni scan, labda unaweza ukaniamini kama mimi ni VIP. Okay, it's fine. Njoo basi hapa tuangalie namna gani kwamba unaweza kawa kweli labda VIP, I never know. So mshikaji moja kwa moja yule pale benki akaamua kufungua kompyuta na moja kwa moja akamwambia, hebu ngoja nikuwekee hapa sehemu ya ku scan. Basi mchizi moja kwa moja akaangalia pale, sawa, akapiga kidole gumba pale. Ile kupiga kidole gumba mzee, mashine ikagoma kabisa, ikajulikana kwamba mchizi fingerprint sio zake. Akamwambia wewe, haiwezekani kurudia mara pili. Hapana, sorry, hapana, itakuwa nimekosea, ni kidole hiki hapa. Hapana, wewe itakuwa sio mwenyewe, nahisi wewe umechanganyikiwa. Hapana, kweli ni serious. Basi mwamba akaamua kuforce akatia kidole ambacho anakiamini kwamba ni kweli. Kuiteki hivi kamba mzee, mzigo umetoka. Mwamba kashangaa. Ni wewe kweli ni Metro Sky Bank, ni moja kati ya VIP. Sorry sana. Asa samahani kama itakuwa nimekosea kwa lolote. Ni mimi tu nimefika hapa maana nilikuwa nimetoka benki nyingine, ndo maana nimekuwa vigumu sana kukujua. Samahani kwa hilo, unaweza ukapumzika hapo chini ili nikakuangalizia labda balance yako account ikoje. Basi meneja yule pale akazidi kumwangalia kwa hofu, aamini kabisa mchizi the way alivyo na mali anazozimiliki mzee. Alivyoangalia pale anamwambia kwamba unaonekana katika akaunti yako kuna bilioni 86 za Kimarekani, na then una gari za kifahari zisizopungua 3 na nyumba nzuri za kifahari, lakini kwa nini upo hivi? Lakini mchizi akazidi kuangalia pale akakuta kwamba mshikaji ana mali nyingi sana za kutosha ambazo zinamilikiwa na hii banks ambayo unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya mabilionea, na ana bracelet, ana gold, ana silver za kutosha Ni mchizi ambaye mwenye fedha nyingi sana, ni moja kati mtu ambaye VIP katika hii benki ambaye anahitajika kuheshimika vibaya mno. Na mwamba huko anasoma, sio kwamba anasoma tu kwa free, yani kwamba anatetemeka, anagundua kabisa leo hii hapa amekutana na VIP ambaye mwenye ranki ya juu sana. Na mwamba akawa yuko abnormal tu, anafurahi na moja kwa moja akanyanyuka. So nahitaji, naweza nikapata gari, nahitaji gari moja wapo hapa. Basi VIP benki yule pale benki manager akamoja kwa moja kumtafutia kadi ya VIP, akamwambia hivi, hii ni kadi, unaweza ukaenda benki yoyote ya Sky Banks then ukapata kitu chochote unachokihitaji, maana tayari ndo kadi ya VIP membership. So ukienda katika benki yoyote basi sawa, asante, naweza nikatoka. Lakini naomba unisamehe kwa chochote ambacho nilichokifanyia, labda kipo tofauti, ni mpya tu, unaweza ukanisamehe kwa ila. Basi haina shida mkuu, nimekuelewa na naelewa kila kitu, so usiwaze kwa hilo, mimi niko fresh na naomba kuondoka. Basi mchizi mdogo mdogo kama alivyoingia na wanavotoka, lakini yule bibie pale mitaa nje reception akawa anamsubiri kwa hamu vibaya mno. Alivyotoka tu mchizi pale akaanza kumcommand, we uko sawa kabisa eh? Unaingia huko moja kwa moja bila kukutana na mimi, hebu ngoja nikusearch, utakuwa labda umetoka kuiba. Ile kumsearch hivi akamkuta kweli ana kadi, akamwambia we ulivyopita hapa si ulisema huna kadi, hii kadi umeitoa wapi? Mara ghafla yule meneja akatawa anatoka pale nje, akamwambia we mbona uheshimu wateja kabisa eh? Huyu amepita hapa kimya kimya, lakini simuelewi kabisa. Lakini mchizi yupo zake abnormal kabisa, we unatakiwa umuheshimu vibaya mno, huyu ni VIP customer, kwa hiyo anatakiwa heshimiwe. Nipo hiyo kadi, please msamehe kabisa, huyu ni kijana wangu mpya, naomba nisamehe mister. Kama kuna chochote hivi amekosea, naomba nimwombee msamaha. Na wewe hebu fanya mpango umwombee msamaha eh? Fanya umuombe msamaha hapo, kuwa makini sana. We muombe msamaha huyo. Unajua unaongea na I'm sorry na nisamehe, nilikuwa sikufahamu vizuri. Lakini mchizi akaamua kupuuzia, akaona ni mambo ya kawaida tu, kwamba the way kweli alivyojiweka ni swala la kawaida sana madada wa reception kumuona kama vile ni mchizi fulani hivi ambaye hayupo sawa, labda ameconfuse, labda akili zake hazipo sawa na the way alivyofika. Mchizi alivyotoka tu pale mitaa nje akaamua kurequest pale taxi, na taxi ilivyofika pale mzee mchizi akapanda kwenye taxi yake, huyo mdogo mdogo anarudi mitaa chuo sasa. Taxi ikamsogeza mpaka mitaa fulani hivi ya chuo, ila anashuka sasa mdogo mdogo, pia ameonekana amechelewa vibaya mno, akamlipa pale moja kwa moja, ile anatoka tu mzee akaonekana kukanyaga bomba la maji machafu, lakini akaona don't care, akawahi chapo katika darasa lake, maana ameshachelewa vibaya mno. Kipindi anaingia mzee, lecturer akamkuta pale, akamwambia wewe mbona umechelewa? Lakini mwamba akaiona akapishana na ex wake, watu wote wakamwangalia, wakaona vipi mpenzi wako mbona uko hivi? Lakini mitaa klasi watu hawajui kama mchizi ambaye aitwa RX ameshaachwa na bibi huyo hapa. Kila mmoja akawa anazidi kumwambia hey, hivi RX yuko sawa kabisa. Basi watu wakawa wanacheka na maneno, lecturer akamwambia hivi, naomba mkae kimya kidogo basi, utulivu uhitajike, maana tupo serious na kusoma. Jamani, kipindi kimeisha, tutakutana muda mwingine. Basi mchizi yule pale akaamua kunyanyuka pale mdogo mdogo, ili maana amefika muda ambao kipindi kimeshachelewa, na mshikaji yule pale demu na wake na mchizi akaamua kumfuata pale demu wake mbele ya Alex. Watu wote wakaona kwamba mchizi ambaye aitwa Alex ameachwa njia hapana vibaya mno. Akaona kwa macho yake hivi, ashumu yule girlfriend wako yupo na mchizi mwingine anakumbatiwa mbele yako, wewe unajisikiaje? Na sio kwamba umemwacha, amekuacha. Mzee vipi Alex, mbona unaonekana kuna misunderstanding fulani hivi ambayo imetokea kwako? Vipi, amekuacha au mmeachana? Unajua kuwa free bwana, yani mimi nilishakwambia before, huyu hutowezana naye, huyu ni ana matawi sana juu, kwa hiyo wewe ndio hivyo, pole sana. Basi mchizi ambaye aitwa Alex akaamua kuwapita pale na moja kwa moja kuondoka. Akamwambia vipi mambo, pole sana, na chingine nachotaka kukwambia, shika hii simu yako, labda unanipa, labda ukahisi labda me the way na shida sana nawe saizi na macho matatu, ulininunulia kia Android chako ukaniona basi kama vile una fedha za kutosha. Umeona saizi nina macho matatu, iPhone 16 na the way na bado kuna mambo mengi zaidi ninakufanyia tofauti na wewe. Ulikuwa unamfuja sana huyu bibie. Huyu bibie ni bibie mzuri sana, lakini wewe ulikuwa unamfuja. Kwa hiyo sisi wenye fedha zetu tutakuonyesha namna gani ambao watoto wazuri kama hao wanazingatiwa na the way town waonekane kwamba ni moja kati ya expensive girl. So achana naye bwana huyo, asikupotezee muda wala nini. Ni chawa mmoja hivi, hana fedha, Ajielewi. So mimi siwezi nikadate na mtu kama huyo. Shambwaga shambwaga. Lakini mchizi huyu hapa ambaye aitwa Alex akamwambia,